Yeah, we're back. Cassandra kwa lugha nyepesi sana nafikiri ni tool au ni system ambayo inaweza ikatusaidia Watanzania wote kufahamu ni magari gani au ni gari gani ambao unaweza ukalimiliki na kuishi nalo kutokana na current lifestyle yako ilivyo sasa hivi. Kwa sababu gani? Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kina play sehemu kubwa sana kuweza kushape maisha yetu ya kila siku ni magari tunayotumia. Watu wengi sana wanachukua precautions kubwa sana wanapoenda kununua kiwanja kuliko wanapoenda kununua gari, wakati gari ndo kuna muda linabeba familia yako, linabeba maisha yako yote, unakuwa unatumia muda mwingi sana kwenye magari. Actually kuna utafiti ambao ulifanyika uliogundua kwamba karibu ya ni almost one third ya maisha yetu sisi binadamu tunatumia kwenye magari yetu. Umeona, kwa kuna haja sana ya watu kuchukulia hili swala serious sana mnapotaka kununua gari, kwamba usinunue gari tu kwamba kwa sababu kuna rafiki yako analo, umemuona mtu fulani analo, umeona, hiyo inakuwa ni sio mentality nzuri sana, na ndo hapa platform ya Casandra inapokuja kuplay role kubwa sana kwa Watanzania kwamba hii ni custom kwa ajili yako wewe Mtanzania, kwamba ukishakuwa na platform ya Casandra na ukawa unahitaji kununua gari, inakurahisishia wewe kufahamu ni gari gani ambalo unaweza ukalimiliki kutokana na kipato chako, uwezo wa familia yako, pamoja na mazingira unayokuwa unaishi. Lakini inakwenda step moja zaidi ya kushauri tu kwamba gari hili linaweza likakufaa, kwa sababu tunakuja kugundua kwamba kuna watu ambao tunakuwa tumejichanga pesa tulizokuwa nazo tukaweza kufikia malengo yetu na kusema kwamba bana, pesa niliyokuwa nayo inaweza ikanunua gari fulani. Hiyo ni moja, lakini kuna changamoto kwamba ukishalinunua gari unatakiwa uweze kulimaintain hilo gari. Umeona, kuna vitu kama services au kuna spares zitaharibika kwenye gari itabidi ufanye kuzibadilisha. Sasa unawezeje kujua kwamba hili gari unaweza kulimaintain? Again, system ya Casandra inaweza ikakusaidia kufanya kujua hicho kitu kwamba kuna list ya magari mengi sana ambapo kwenye platform hapo kila gari linakuwa lina maintenance cost yake tofauti tofauti. Kwa hii inakurahisishia wewe mtu kwamba kabla hujanunua hilo gari, hata kama hela unayo unaweza ukafamiliarize nayo kwamba ukajua kwamba okay, hili gari kumbe kulimaintain pengine labda spare yake fulani inauzwa kiasi hiki, oil inauzwa kiasi hiki, fulani inauzwa kiasi hiki. Kwa ile pale inasaidia sana kutoa ule uoga kwamba gari fulani pengine nilikuwa naona kama ninaweza nikashindwa kulimaintain kwa sababu inaonekana pengine labda ni gari la kifahari sana au ni gari ambalo kidogo lipo above my uwezo wangu ambao mimi niweza ku maintain. So hivyo vitu ni vitu ambavyo ni very basic ambavyo Casandra inaweza kufanya, na kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wanatumia system ya Casandra na wamekuwa wanatupa feedback nzuri kwamba bana, mimi ni consult na Casandra akaniambia naweza nikalimiliki gari fulani na nikaweza kulimiliki. Mpaka dakika hii ambapo mtu naongea na wewe, huu ni mwaka 2023 mwezi wa tatu. Platform ya Casandra ina watumiaji karibu ambao wanalipia kupata huduma hii almost wanafika 6,000 na watu ambao wame download kwa application ya Casandra kwa lengo la kuangalia inahusiana na nini ni watu 20,000. Kwa hiyo hii inatupa moyo kwamba kitu ambacho tunakifanya ni kitu ambacho ni kizuri, kina manufaa makubwa sana kwa watu, kwa sababu kama umeweza kufikia watu 6,000 umeweza kulipia kuweza kupata ushauri na taarifa mbalimbali kuhusu magari, inaonyesha kwamba ni jinsi gani Watanzania walikuwa na uhitaji mkubwa wa platform kama hii. Na mpaka dakika tunaongea na nyinyi kwamba tunataka sasa tuichukue Casandra tuweze kuipeleka kwa Watanzania wote, waweze kuiona, waweze kuitumia, kuinteract nayo, kwa sababu kama kuna watu 6,000 tu ambao kwenye mji wa Dar es Salaam ambao tupo hapa wameweza kuonyesha kwamba hii kitu inaweza ikawasaidia, kuna uwezekano mkubwa sana kuna watu wengi sana nchi nzima, probably hata dunia nzima wanaweza kuwa na uhitaji wa kitu kama hiki. Kwa hiyo hii ni kuhakikisha kwamba tunawaletea watu wote Tanzania nzima na Afrika Mashariki waweze kuiona hii platform na kuweza kujaribu kuitumia.